Sawa, tuzungumze kwa timu moja moja kwanza kulingana na timu ambazo zipo sasa hivi, kwa sababu tukianza kuzungumzia matatizo hatumalizi.
Ndio.
CD3 GHETO Boys na BILOMBE wamepangwa tena, watakutana. Je, kuondoka kwa Bonheur bado kunaifanya BILOMBE kuendelea kuwa salama kiasi hicho,
Ijitafute kwanza.
au yatakuja kutokea yale yaliyotokea GRS iliyopita kwamba BILOMBE akapigwa bao 3 kavu?
Na BILOMBE ni timu kubwa.
Yeah. Yes.
Nyarugusu BILOMBE ni timu kubwa. Kuja Nyarugusu hiyo utafute timu, utakuja na moja BILOMBE tu.
Yeah.
Sasa ulimwengu kwenye vilabu uende na jina ya Real Madrid, uguse asasa na Real Madrid ndio utakuja Barcelona, Bayern, Chelsea, nini, AC Milan, Manchester United, Liverpool.
Yes. Yeah. Bayern, Chelsea, nani, Manchester United.
Lakini kwanza huyu yuko hapo, ndio gisi tulivyo Nyarugusu.
Yes.
Na mimi huwa naongea sana na wadau, lakini kuna mdau mmoja alinitonya jana akaniambia sasa hivi BILOMBE haina kamati.
Okay.
Sasa hivi haina kamati. Kuondoka kwa Bonere itabidi wajitafute. Kama Bonere hakuacha murisi wake wa hiyo namba, itabidi wajitafute kwanza. Labda wasajili kwa usajili wa haraka haraka, na yule ambaye atakuja asije na kiwango kama Bonere.
Yeah. Yes, kuna
Kwa GHETO Boys,
GHETO Boys.
GHETO Boys ni timu ambayo ipo kwenye makaratasi. Sijafuatilia sana upande wa GHETO Boys kwa sababu angalie mpaka kwenye selection ya Nyarugusu wao wanamchukuaga mchezaji mmoja GHETO Boys ambaye ni beki Deni Asi, kwamba huyu ndio mchezaji ambaye yuko kwenye performance.
Yes. Mmoja.
Lakini sasa hivi naona wamewachukua wawili, Dewake na yeye Deni ndo wapo, ila subiri subiri tuangalie, lakini sijajua performance ya GHETO Boys sasa hivi, sijajua wako kwenye perform gani, kama watakuwa na hiyo timu ambayo tuliona King Villa Cup.
Yeah.
Hakuna timu.
Okay.
Hakuna timu, itakiwa wafanye mabadiliko makubwa.
Yes. BILOMBE saizi inategemea wachezaji wengi kutoka nje. Unadhani kwa hadhi ya zawadi za GRS Cup watakuwa na ule moyo wa kuwachukua wale wachezaji ambao wako nje?
Kwa sababu Nyarugusu tuishazoea kufurahisha na kuburudisha, watajisikia kuwachukua.
Yes.
Mtu na gharimu milioni 3 unachukua kombe la 500,000. Sasa wewe unafikiri kutakuwa kingine cha kushangaza hapo?
Yes. MIRACLE ameandika barua majuzi hapa kwamba wao hawako tayari kushiriki ligi kutokana na vitu ambavyo
Havijakaa sawa.
vipo nje ya uwezo, ambavyo vipo vya kiutawala zaidi. Je, tuseme ndo mwisho wa ule ubabe wa MIRACLE, ule ukali wake, maana King Villa Cup wametolewa kwenye makundi. Hivi tena wameandika barua ya kuomba kutokushiriki kwenye michuano. Kwa maoni yako, huu ndo mwisho kabisa tuseme kwamba basi MIRACLE hapa kuisha habari yake, au tuitarajie kuona MIRACLE ile ambao wakirudi watakuwa kwenye fomu ambayo tuliwazoea?
Hawezi wakarudi kwenye fomu ambayo tuliwazoea, na ndio itakuwa mwisho, inaenda kufutika futika jina ya Miracles, labda waje na jina jingine tofauti na Miracles, sababu kule kuna vita kubwa sana.
Yeah.
Afadhali huku upande wa kule. Leo watu wakikaa tu wakilala wakiamka wawili watatu, barua inaandikwa, kamati tunapiga chini na wachezaji na makochazi na nani wote, na watu wanajisikia tu amani, acha tuendelee.
Chini. Amani.
Lakini kule kwa ndugu zetu kuna utofauti mkubwa mpaka leo. Kuna watu ambao wamefungwa siku mbili tatu kwa sababu ya hivyo vitu, na ndio maana nasema haiwezi karudi kwa jina ya MIRACLE, waje na jina jingine itakuja na maka, lakini kwa Miracles hapana.
Yeah.
Barua ya Miracles kule kuna timu mbili na zote ni Miracles. Kule kuna timu hizi na zote ni Miracle.
Okay.
Kocha anamiliki timu yake na kamati inamiliki timu yao na wote ni Miracle.
Kamati ina timu yake. Safi.
Kwa hiyo barua iliandikwa na kamati, lakini kocha iko tayari kucheza, na ndio maana umeiona Miracle iko kwenye orodha ya timu ambazo zitashiriki nani.
Kumekucha kucheza kwenye orodha. Lakini nafikiri kamati ndo inabeba timu.
Kamati walikuwepo jana.
Kocha ni mwajiriwa tu, anaweza akawa leo yupo, Kesho hayupo.
So, umeona kisi wameandika kwenye barua yao, umeisoma?
Yeah. Yeah, nimeisoma.
Mimi nishawahi kushuhudia kesi yao.
Yeah.
Wana mambo mengi sana.
Kwanza kule kuna mgogoro, kuna mgogoro wa kiutawala pale.
Sana.
Sijui kulikuwa issue ya muhuri, sijui nini. Kuna vitu hapo kati vilipita, watu wakapelekana polisi, mambo yakawa mengi sana. Leo hii kwenye hilo vuguvugu wanadai kwamba basi tupumzike. Lakini hawaoni kwamba hii ingekuwa ni fursa nzuri ya kuwaunganisha tena na kuwafanya wawe kitu kimoja na kusahau tofauti ambazo zilizopita.
Wenzetu hawalijui hilo, Raston.
Okay.
Mimi nilijaribu kukaa na baadhi ya wenye viti wa Miracles na nikawaambia, lakini wakasema kwamba kocha hawezi akawapelekesha kwa sababu wenyewe ndo wana kamati.
Yeah. Yeah.
Shirikisho imeshindwa kuamua hiyo kesi ya Miracle. Mpaka sasa hivi wameipeleka bodi. Bodi si ndo baba?
Yeah.
Amueni nyinyi.
Amueni sasa.
Kwa hiyo sasa hivi kesi iko bodi. Kino ameshindwa kuamua kesi kama na hiyo. Ajui ataanzia wapi na ataishia wapi.
Taishia wapi? Sababu zimekuwa lukuki.
Yaani nyingi yeye mwenyewe akiangalia tu anasema mimi nikikuja kuamua hichi hao wadau hao watu wataniona, kwa sababu hapa tayari kuna watu ambao yuko nao kwenye ofisi yake, afu tena ni wachochezi kwenye ile vurugu ya Miracles kule. Mambo mengi sana soka ya Nyarugusu.
Yeah. Wanasema kwamba pakiwa na mgogoro sehemu ambao hauishi, ina maana kuna mtu anafaidi kupitia huo mgogoro. Unakubaliana na hiyo kauli?
Wapo. Kuna watu ambao wameshaona, kuna wadhamini ambao wameshajitokeza waichukue Miracle, wakampa kocha nafasi, simama.
Yeah.
Sio ndio ulianza Miracle?
Yeah.
Mimi ndo nilianza, simama. Hawa walikuwa na mdhamini wao. Mdhamini wao ameshaacha kudhaminia timu.
Yeah.
Kwa hiyo hao waondoke, waiachie timu. Shida ni nini? Kocha alisimamishwa na kamati, haruhusiwi kusimamia michezo mitatu. Hiyo ipo kwenye matimu yote. Kocha akasema mimi hamwezi kuja kunisimamisha wakati mimi ndo niliwachagueni nyinyi.
Sawa. Kuna AFD hapa na fundisho. AFD wamekuwa wana mfululizo wa matokeo mabaya sana siku za nyuma.
Na mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo hapa tuseme fundisho ndo kashapita hivi au?
Kwanza hawana kamati.
Shida hiyo.
Kwanza hawana kamati.
Yeah.
Lakini kwa siku ya jana walimuuliza, kuna mchezaji wao alikuja kuchukua, alipiga draw, alikubali kupiga draw kwa kuashiria kwamba timu ipo.
Yeah. Yeah. Timu ipo.
Akaulizwa akasema hapana, kamati ipo na tumeshaweka kila kitu sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tutacheza, tutashiriki.
Okay. Fizi Raha. Oh, no, MAKABE kwanza. MAKABE wana historia nzuri sana na ligi ya GRS. Walifika mpaka hatua ambazo hawakuwahi kufika hapo nyuma. Tutarajie kuiona MAKABE ikizidi kusonga zaidi au Nyarugusu kila kitu kinawezekana?
Kwa Nyarugusu kila kitu kinawezekana, lakini nikiangalia kamati ya MAKABE sasa hivi ni watu ambao wako nguvu, wanajielewa kidogo.
Okay. Bado wana nia.
Wanajielewa kidogo na wanajua kwa nini wako pale. Na ndio maana tunaona hata mabadiliko sasa hivi MAKABE, usifikirie eti ni ile MAKABE ukienda unaenda kusema hivi naenda kufunga bao 5, ukienda ujipange.
Yeah.
Si wako na Miracles hapo.
Yeah.
Miracles inatakiwa wajipange. Tena walikutana GRS, walikuwa tena sehemu moja, akamchapa tena, alimchapa bao moja nafikiri hivi.
Waje. Yeah.
Eme ya pili kule.
Eme ya pili pale.
Tena wamekutana GRS. Kwa hiyo MAKABE ya sasa hivi vizuri.
Okay. Na ya, kuna vijana wako pale wana nguvu, wanajituma.
Wana nguvu afu wanajituma. Mechi ya mwisho niliona ile walicheza na King.
Yeah.
Uangalie King mwanzo mwisho hahemi kwa MAKABE. Mpaka kalazimishwa kurudisha bao. Kaambia hapa tunaenda mpaka kwenye matuta.
Fizi Raha imekuwa haitabiriki.
Ina moto.
Wanaanza, inafika sehemu moto unakata. Shida ni nini?
Fizira, upande wa Fizira mara nyingi sana wanakuwa na nani ya kaubaguzi.
Okay.
Ubaguzi uko ndani yao.
Na wakianza kuingiza ile swala ya ubaguzi, alafu mwisho wa siku kukijitokeza watu wanasema mimi ndo mwenye hichi, ndio inaweza kuleta utata. Lakini kwa sasa hivi naona kuna mabadiliko makubwa sana ya kamati.
Okay.
Na kocha ambao wanaye sasa hivi Bwana Sele ni mtu ambaye alicheza mpira, tumemwona anajua kutengeneza, ametengeneza vijana na wako na mdhamini ambaye anajitolea kuwasaidia timu, na muungano wa timu sasa hivi uko sawa sawa.
Yeah. Yuko vizuri. Regideso wanacheza mpira mzuri, lakini ni kama wamewekeza kwenye wale vijana wawili.
Wanajitafuta
Kuna namna hawa vijana wasipokuwepo Regideso inakuwa haina mvuto kama ule ambao tumeuzoea.
na ndio gisi walivyotuwekezea vichwani mwetu
Ndo walituaminisha hivyo.
kwamba Kaske kama hayupo, Demule kama hayupo, Regideso hatutaona ubora wake zaidi.
Yeah.
Lakini kutokana na timu kama timu inatakiwa inakuwa na mabadiliko. Tumewaona wengi kama hivyo tulivyosema, BILOMBE ameondoka Bonere, lakini usishangae ukikuja kuiona BILOMBE unaona tena BILOMBE ndio inakuwa tamu zaidi kuliko ile ambayo Bonere alikuwepo.
Ile ya Bonere.
Na Regideso mpaka sasa hivi nafikiri mpaka mechi hii wana kuicheza, wanaangalia nguvu zao na zenyewe ziko wapi.
Ziko wapi? Kuna namna betri zinaisha nguvu.
Zinaweza zikazima tu, zinaweza zikazima kama za kamera ya KASACO, alafu mwisho wa siku tukuje kulaumiana. Lakini wenyewe wanajinadi kwamba hakuna timu hapa Nyarugusu ambayo ina hela kuzidi Regideso kwa sasa hivi.
Regideso. Ya, hela inaweza ikawepo, lakini pia ikatumika vibaya, ikasimamia, ikaendeshwa tu kwa misingi ambayo sio.
Uendeshaji inawezekana.
Ya, hilo pia lipo.
Labda wangecheza mchezo wa leo, Regideso wangecheza mchezo wa leo, alafu ndo tuwatazame.
Ya. Tuwapime.
Tuangalie kama wataweza kupambana hata na GRS, kwa sababu inatakiwa wacheze leo, ilikuwa inatakiwa wacheze leo. Leo wacheze na Jumatano, sio Jumanne tena, Jumatano, ili wapewe nafasi siku mbili hapa za kupumzika.
Siku mbili hapa za mapumziko.
Wacheze Jumatano, wasubiri kalenda ya GRS. Na mimi nafikiri mwenyekiti kwa sababu ni mzoefu wa kupanga haya mambo, hawezi akawaweka tena hapa mwanzoni, lazima atawaweka kwa kupumzika kama siku ngapi hivi.
Angewasogeza mbele kidogo. Yes. Yeah.
Sababu GRS itacheza mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 ndio final.
Mwezi wa 10 finali, okay. Tuna Etoile hapa wanacheza mpira mzuri, lakini mwisho wa siku hawafikii malengo. Na Sharp Boys ni moja kati ya timu ambayo pia wanaucheza mpira. Shida ipo kwenye matokeo. Tubadilishe nini kwenye Etoile na Sharp Boys? Kuna kipi tuongeze ili tufike kwenye malengo ya timu?
Shaboizi anafunguaga lakini hawezi akafungwa eti ufike tu mkute mlambe mjeki na anguke afu asimame hapo atimke ashindwe kukuuliza kwa nini.
Yeah.
Lazima kwanza ataanza kukuuliza yeye, kwa nini umekuja hapo? Shangae wewe, yeye akiinuka pale uko na kichwa.
Ushapigwa.
Ndio kisha anavyokuwa. Kisha hapo sasa nguvu zinakuja kumuishia baadaye, ndo anapondo unafikiria eti walimvunja mikono. Ila Etoile na yenyewe kuna mtu ambaye nilifanyaka naye mazungumzo. So unajua mimi ni mzee wa vijiwe.
Yeah.
Tulikuwa kijiweni nikamuuliza, akasema brother, timu iko na mdhamini mzuri, timu iko na kocha mzuri, lakini kwenye kijiji ndo kuna tatizo mpaka sisi tushindwe kupata nguvu ambayo iko sawa sawa.
Kuna tatizo.
Na hiyo ndio huwa inawasumbua. Na unajua sasa hivi Feba hayupo kwenye ligi ya GRS, na kwamba huko Etoile ndo anawakilisha hiyo vijiji vyao.
Yeah.
Hawezi wakasema eti Feba wakae wawasaidie wale watoto.
Kwa hiyo
Kwanza ndio wataenda kuanza kuwapigilia misumari wasipasi.
ili
Kwa hiyo haya ndio ni matatizo ndio inatusumbua sana timu zetu Nyarugusu.
okay. Kuna
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapo anifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu.
Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndiyo, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.